السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني بجاه خير الأنام. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo kwamba mwanadamu yayakimbilia kuyapata katika maisha ni kufaulu katika kila jambo. Mwanadamu atakafaulu kimaisha, mwanadamu atakafaulu kiurafiki, mwanadamu atakafaulu kikutangamana na watu, mwanadamu atakafaulu mpaka akhira akifika awe ni mwenye kufaulu. Kila jambo mwanadamu hataki kufeli. Anapolifanya afanyalo, yualifanya akitarajia kufaulu, kwamba apate mazuri katika lile ambalo kwamba yualifanya. Mwenye kuamka asubuhi kwenda kazini, yuenda kazini akitarajia kwamba atafaulu, atimize ndoto za maisha yake. Anayeoa yuaoa ili pia afaulu, atimize ndoto za maisha yake ya kindoa. Aliyepata watoto yuko mbioni kuwatengezea watoto wake future yao ili wafaulu pia nao katika maisha yao. Bali yaweza kufikia mahali ikawa mtu amefeli kimaisha, lakini hakubali wala hayuko tayari kwamba yale yaliyomkuta katika kufeli kwa maisha yake yawakute na kizazi chake. Kuna wazee hawakusoma, lakini hukaa wakisema kwamba mimi sikusoma, sitaki na wanangu nao pia wasisome, nataka wanangu wasome. Mimi sikuwa na kazi mzuri, sitaki pia wanangu wapitie katika hali za uzito wa maisha, nataka wanangu wawe na kazi mzuri. Basi utaona pia kila ambaye kwamba yuko katika jambo yualifanya ili ima kwa ajili yake ya faulu au kwa ajili ya wanaomzunguka maisha hayo yatengezeke. Na hii ndiyo tabia ya mwanadamu katika kila jambo. Bali ndugu zangu, nani aliyekaa katika maisha yake akasema, na mimi pamoja na ndoto za maisha ambazo kwamba niko nazo, kuwa niwe na maisha mazuri, kuwa niwe na watoto wazuri, niwe na mke mzuri, niwe na kazi mzuri, niwe na nyumba nzuri, kipando kizuri, yote mazuri ambayo kwamba yafikiria mwanadamu, ashawahi kufikiria kuwa na nyumba nzuri mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa hujawahi kufikiria hili na hajakupitia mawazo kwamba wafaa ufanye mbioni na ujibidiishe katika maisha yako kwamba uyatafute mazuri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi umekula hasara kubwa kama huyafikiri haya. Kama hulifikiri la kufaulu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi umekula hasara kubwa sana. Yafaa ukae ufikirie pia, pamoja na kufaulu kimaisha, pia ufaulu unapopelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe ni minal muflihina, ni katika waliofaulu. Ikiwa sisi tunataka kufaulu duniani na akhera, basi akhera ni bora zaidi mtu kufaulu. Kifanya mitihani skuli ama ni madrasa ama kiwe ni chuo chochote, Utaona kuna waliofaulu na kuna waliofeli. Waliofaulu waweza kupewa nafasi ya kwenda vilasi vya mbele, waliofeli wakaambiwa nyinyi kwa sababu kadhaa itabidi muregelee vilasi mlivyo ili muweze kufaulu siku zijazo. Tusipeleke watu mbele na kumbe ya nyuma hawajayashika ipasavyo. Basi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, walillahi almathalul a'la, Mwenyezi Mungu kuna mifano ya juu zaidi kwake, kwa sababu twahitaji sisi pia kupata mazuri kwa aliyetuumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi kama ambavyo kwamba watu huku hupeana mitihani, kisha mitihani ile ikenda ikasahihishwa, kukaekwa makundi kadhaa yaliyofaulu vizuri, yaliyofaulu kati na kati, na yaliyofeli na yaliyofeli kabisa. Basi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huu mtihani ambao kwamba twauishi hapa ulimwenguni, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Amevilizana, ametukuka Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambaye katika milki yake uma ufalme, na yeye juu ya kila kitu ni muweza, ambaye kwamba ameeka uhai na kifo. Lengo kuu la kuweka viwili hivi, mtu kuwa hai na kuondoka ulimwenguni, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, lengo kuu ni kuwaonda nyinyi nani kati yenu atakayekuwa na matendo mazuri zaidi. Ikiwa lengo kuu ni kuja kutambulikana na kupambanuliwa nani atakayekuwa na matendo mazuri katika haya maisha ya ulimwenguni, basi ndugu zangu, tukae tujue kwamba tunayokwenda kuyafanya katika ulimwengu yatakwenda kupimwa katika mizani isokosa uadilifu, mizani ambayo kwamba ina uadilifu wa kikamilifu, mizani ambayo kwamba haidhulumu yoyote katika viumbe, mizani ambayo kwamba itamridhisha aliyedhulumu na aliyedhulumiwa, mizani ambayo kwamba itamfurahisha mwenye madhambi na mwenye thawabu, mizani ambayo kwamba itamfurahisha aliyefanya makosa na aliyefanya taa, mizani ambayo kwamba itampa kila mwenye haki haki yake siku ya kufuliwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala yutuambia katika hili, faman thaqulat mawazinuhu, yale matendo ambayo kwamba tuyafanya sisi katika sala, funga, zaka na yote mengineyo, sadaqat, kusema mazuri, kuamrishana mema, faman thaqulat mawazinuhu, basi yoyote ambaye kwamba matendo yake yatakuwa mazito, mizani yake itakuwa ni mzito, faulaika humul muflihuna, hao ndio wenye kufaulu. Atakayefaulu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye kwamba mizani yake ya mema itakuwa ni mzito, huyo ndiye ambaye kwamba atapata kufaulu. Kama kwamba kule skuli alipofanyiwa mtihani akaonekana huyu amepata tiki nyingi, akapata marongo kiasi, amepata A huyu, huyu ampata A minor, huyu ampata B, huyu ampata B plus, huyu ampata B plain, basi na kipimo kama hicho mpaka E. Walillahi almathalul a'la, Mwenyezi Mungu kwake kuna mfano wa juu zaidi. Twafanyiwa mitihani na Mola katika maisha yetu, kisha kuna siku ambayo kwamba yatapimwa kila tuliyokwenda kuyaendea mbio katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu asema yoyote ambaye kwamba mizani yake ya mema itakuwa ni mzito, faulaika humul muflihuna, hao ndiyo wenye kufaulu. Waman khaffat mawazinuhu, na yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa ni nyepesi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio ambao kwamba wamezikosesha, wamepata hasara ya nafsi zao, fi jahannama khalidun, wataishi milele katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza bado kuhusiana na vipimo vya matendo ambayo kwamba tutayafanya katika maisha yetu. Asema walwaznu yawmaidhin alhaq, vipimo siku hiyo ni vya haki. Faman thaqulat mawazinuhu, basi yule ambaye kwamba itakuwa mizani yake ni mzito ya mema, faulaika humul muflihuna, hao ndiyo wenye kufaulu.
Ikiwa tutafuta kufaulu ulimwenguni ni kwa haya ambayo kwamba tuyafanya: ufanye kazi, ujenge nyumba mzuri, uwe na akili, utague mke ambaye kwamba atakutuliza, siye mke atakayekupa stress. Uwe na akili, ujue kupanga maisha ya watoto wako ya baadaye, ukimwomba Mola taufiki. Upangilie mambo yako ukijua kwamba haya anayafanya mpate kufaulu katika maisha. Basi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala zaidi, ndugu yangu Muislamu, ukae ukijua kwamba kuna vipimo, utakwenda pimiwa kila ambacho kwamba umekifanya katika maisha yako, kiwe ni kichache kwa namna kitakavyokuwa au kiwe ni kingi kwa namna kitakavyokuwa, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupimia kila ulichokwenda kukifanya katika shari na katika kheri, yote Mola Subhanahu wa Ta'ala atayapima. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yule ambaye kwamba itakuwa ni mzito mizani yake ya mema, basi huyo atakuwa katika maisha ya kuridhia. Wa amma man khaffat mawazinuhu, na yule ambaye kwamba itakuwa ni nyepesi mizani yake ya mema, akawa hana mema yake ni machache sana, fa ummuhu hawiya, basi huyo atakuwa mamake ni hawiya, ni moto uitao hawiya, waliyadhu billahi. Mola Subhanahu wa Ta'ala atukinge na adhabu ya moto wa Jahannam. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema ya kwamba yudha'u almizanu yawma alqiyama, kutawekwa mizani siku ya Kiyama. Falau wuzina fihi samawati wal ard, lau kutapimwa ardhi na mbingu katika mizani kama hiyo, lawasaat, itatosha hiyo mizani kuzipima ardhi na mbingu. Fataqulu almalaika, malaika wakasema, ya Rabbu, e Mola we, liman yazinu hadha, hii mizani hii itapima kina nani? Itampimia nani mizani kama hini? Fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu aseme, liman shi'tu min khalqi, kwa ule ambaye kwamba nimemtaka katika viumbe vyangu. Yoyote ambaye kwamba nimemtaka kumpimia matendo yake nitampimia kwa mizani kama hiyo. Fayaquluna, malaika watasema, subhanak, utakasifu wa mabaya ni wako wewe ya Rabbi, ma abadnaka haqqa ibadatik, hatuja kuabudu wewe haki ya kukuabudu. Kwa hiyo ndugu zangu, tukae tutambue ya kwamba kuna vipimo, na ili sisi kufaulu mpaka vipimo vyetu viwe vizito katika matendo mema. Ama mizani yako ya maovu ikiwa ni mzito, basi ujue umepata hasara. Lakini ili uweze kufaulu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, lazima matendo yako yawe ni mazito katika mizani, matendo machafu yawe ni mepesi katika mizani, kwa sababu sote ulimwenguni hakuna ambaye kwamba hana madhambi, na sote ulimwenguni hakuna ambaye kwamba hana mema. Tofauti ni ile ambayo kwamba mtu atakuwa labda mema yake ni mengi kuliko maovu yake, na mwingine atakuwa maovu yake ni mengi kuliko mema yake. Ikiwa mtihani, haswa wale wanafunzi wa sekondari, au labda hii system ambayo kwamba yaendelea, utaambiwa hili swali lifanye, lakini una 2 marks. Hili swali ukilipata una marks 2. Pengine mtihani mzima ni 100 chini ya 100 ukiupata wote, lakini si kwamba kila swali litakuwa sawa na swali jingine. Utaona hili swali hili utaambiwa hili ni 6 marks, utapata marks 6 swali hili. Utaambiwa swali hili ukilifanya utapata 12 marks. Swali hili ukilifanya utapata marks 1 tu, sababu ni swali jepesi labda, au swali halina uzito katika kulipata jibu lake. Basi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo kwamba twapimiwa sisi mitihani yetu kiduniani hapa, mtu akija akifaulu akaambiwa huyu namba 1, mtu akija akifeli akaambiwa huyu ameshika mkia. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba haya maisha ya uhai na maisha ya kifo, lengo ni kutuonda sisi nani ambaye kwamba atakuwa na matendo mema. Matendo mema ni hiyo siku ambayo kwamba yatekwa kwenye mizani. Mizani ya mema ikiwa ni mzito, wewe utakuwa umefaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo kwamba huyu akipata maksi nyingi atakuwa amefaulu kati ya wanafunzi wengine, na yule akipata maksi chache atakuwa amefeli kati ya wanafunzi wengine. Basi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwenye matendo mema ndiye ambaye kwamba amefaulu mbele zake. Sasa maswali yale yamegawanyika. Kuna maswali ambayo kwamba maksi zake ni chache, kuna maswali ambazo kwamba maksi yake ni nyingi, na kuna maswali ya kati na kati.
Kwa muda huu tulionao ndugu zangu, baada ya hii introduction fupi, ni yapi matendo mema ambayo kwamba yana uzito katika mizani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Matendo mema ambayo kwamba kwenye mizani ni mazito. Kila matendo mema yana uzuri kufanya, lakini katika utendaji wa matendo hayo hayalingani katika ubora wake. Kuna matendo Mtume amesema haya ni bora zaidi, na kuna matendo amesema haya ni bora, na kuna matendo mengine yakawa haya ni matendo mema tu katika mema, lakini kila tendo jema lina ubora kwa jengine. Leo kwa huu muda tulionao, nataka niwaambie au tukumbushane YAJUE matendo mema ambayo kwamba yana uzito katika mizani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tendo la kwanza ambalo kwamba lina uzito katika mizani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ili tufikie kufaulu mpaka mizani ziwe mzito za mema, basi tuyaangalie yale mazito ili mizani zetu ziwe mzito tupate kufaulu. Jema la kwanza ndugu zangu, dhikrullah, kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kila aina ya dhikr, iwe ni tasbih, kumsabih Mola Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni tahlil, kusema la ilaha illa Allah, iwe ni takbir, kumkabbir Mola Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni istighfar, kuomba msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tasbihi, takbiri, tahlil, zote katika zile adhkar ambazo kwamba mtu yuwazitambua zina uzito katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kitu kingine. Dhikrullah, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub, wale walioamini na zikatulizana nyoyo zao katika kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Najueni kwamba kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo hutulizana. Sasa mtu asikae bila ya dhikrullah, mtu asikae bila ya kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dhikrullah ndiyo inayompa mtu cheo. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, wale ambao kwamba wanamtaja Mola wao wakiwa wameketi au wakiwa wamesimama au wakiwa wamelala. Katika kila hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuna waja ambao kwamba hawasahau kumtaja Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, kalimatani, vilma viwili, khafifatani ala lisani, ni vepesi vilma hivyo katika ulimi, thaqilatani ala almizani, ni vizito sana katika mizani, habibatani ila arrahmani, vapendekeza zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vilma vyenyewe ni vipi? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno haya mawili, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, kusema maneno haya tuambiwa ni vilma vyepesi sana katika ulimi, lakini vina uzito katika mizani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dhikrullah, ndugu zangu, kisa maarufu, Sayyiduna Suleiman alayhi salam alikuwa ana jeshi kubwa sana, ana jeshi la majini, ana jeshi la wanadamu, mpaka ndege. Siku moja yuko angani na mkeka wake, yuwasafiri na jeshi lake, akampitia mkulima. Mkulima afanya kazi yake ya kulima. Yule bwana akiangalia angani amuona Saidina Suleiman namna anavyokwenda, anavyopeperuka na upepo. Upepo ulikuwa umedhalilishwa, amri yake upepo iko kwa Suleiman nabii wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule mkulima alipomwona Saidina Suleiman akasema, subhanallah, laqad utiya ibnu Daud mulkan adhima. Akamsabih Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha akasema amepewa Ibnu Daud ufalme mkubwa sana. Pale pale upepo ukaitwaa ile sauti ya ule mkulima ikapelekwa mpaka kwenye masikio ya Saidina Suleiman, akasikia yale aliyosema mkulima, subhanallah, laqad utiya ibnu Daud mulkan adhima.
Subhanallah, utakasifu ni wa Mola. Ibn Daud amepewa ufalme mkubwa sana. Pale pale Saidina Suleiman akauamrisha upepo umteremshe mpaka mbele ya ule mkulima. Upepo ukamteremsha mpaka chini ya ule mkulima. Mkulima akimuona akawabaika, akamuuliza, madha qulta indama raaitani muqbila, ulisema nini uliponiona naja? Yule mkulima akasema, lam aqul shay'an, mimi sijasema kitu, nilipokuona tu nilisema subhanallah laqad utiya ibnu Daud mulkan adhima, nilimsabih Mola kisha nikasema Ibnu Daud amepewa ufalme mkubwa. Saidina Suleiman akamjibu yule mkulima akamwambia, inna qawlaka hadha subhanallah, hili neno lako la subhanallah a'dhamu inda Allah, ni tukufu na ni kubwa mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala, mimma utiya ibnu Daud wa mithluhu ma'a, kuliko alichopewa huyu Ibnu Daud na mfano wake juu yake. Hilo neno lako unalolisema la subhanallah ni kubwa na ni tukufu kuliko huu ufalme ambao kwamba waniona nao na mfano wake juu yake. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno haya ndugu zangu yana uzito katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema katika hadithi nyingine, at-tahuru shatru al-iman, usafi nusu ya iman. Utapomwona mtu kwamba ni msafi ni kwamba huyu ana nusu ya iman, ama ana dalili za kuwa na iman, ama ana alama za kuwa na iman. Kisha akasema walhamdulillahi tamlaul mizan, kule kusema alhamdulillah yajaza mizani, yajaza mizani yako. Ile mizani ili iwe nzito na ufaulu, basi neno la alhamdulillah laijaza mizani ya mema yako, ndugu yangu Muislamu. Inna Allaha la yarda ala abdihi, Mwenyezi Mungu humridhia mja wake anapokwenda kula chakula chake, an yahmidahu alayhi, amsifu amhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kumpa riziki. Ndio utaona zile adhiya ambazo kwamba watoto hufundishwa baada ya kula. Tuambiwa katika dua zilizopokelewa, mtu baada ya kula aseme nini? Alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimina. Dua maarufu, watoto wadogo wale wahifadhishwa adhiya kama hizi. Nini? Tangu mtoto ni mdogo akuzwa katika malezi ya kujaza mizani ya mema yake kuja kufikia katika umri wa kubaligh. Na wakati bado ni mtoto, yale mema anayokwenda kuyafanya yanaingia katika mema ya wazazi wake au ya anayemsimamia mtoto kama huyo. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema at-tasbihu nisfu al-mizan, ile tasbih mtu anapoileta subhanallah ni nusu ya mizani, yani ile mizani yako yote basi kuijaza, sema subhanallah nusu yake. Walhamdulillahi yamla'u, na ile alhamdulillah hujaza hiyo nusu iliyobakia. Watakbiru yamla'u ma baina as-samai wal ardh, na kule kusema Allahu akbar yajaza kati ya mbingu na ardhi. Ndio pale mtu aseme subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wallahu akbar subhanallahi wallahu akbar. Aseme mtu maneno kama haya kumtakasa Mwenyezi Mungu, kumkabir Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nini tunachokitafuta katika hili ndugu zangu? Kujaza mizani zetu mbele ya Mwenyezi Mungu ili tuwe ni katika wenye kufaulu mbele zake. Niishie hapo katika kuonesha jambo la kwanza ambalo kwamba lina uzito katika mizani ya mema. Pamoja na kwamba kuna mifano tumbi mzima hapa nimeiorodhesha, lakini kwa sababu ya muda inabidi tuende haraka upesi na tupate na mengine. Ndugu zangu, jambo la pili ambalo kwamba lina uzito katika mizani ya mema, husnul khuluq, tabia mzuri. Mtu kujipamba na tabia safi, tabia mzuri, na kujiepusha na tabia chafu. Albirru husnul khuluq, Mtume asema wema huwa ni tabia mzuri. Wal ithmu ma haka fi sadrik wa karihta an yattali'a alayhi nnas, na uovu ni ule ambao kwamba umekutilia shaka wewe mwenyewe kwenye kifua chako na ukawa huko tayari kuonekana wakati watenda hilo jambo. Lau ingelikuwa unalifanya jema, ungekaa mbele za watu ukalifanya. Yako mambo ambayo kwamba ni katika mema, lakini heshima yake hafai kufanywa mbele za watu. Na yako mambo ambayo kwamba ni mema, lakini yakifanywa mbele za watu huwa mbora zaidi, kwamba mtu atakuwa hana wasiwasi. Kwa mfano, mimi leo hapa nikinunua juisi au mmoja wetu akanunua chupa ya maji Atafungua maji na mbele za watu atakunwa, wala hana wasiwasi, kwa sababu ajulikana maji ni halali na maji ni kitu kizuri mtu kukitumia. Lakini mtu huyo huyo lau atanunua tupa ile ya Pilsner ama Tusker, hatokubali kunwa mbele za watu, tafuta mahali akajifiche, kwa sababu ajua anachokifanya hichi si cha sawa. Basi wal ithmu ma haka fi sadrik wa karihta an yattali alayhi nnas, ule uovu ni ule ambao kwamba wakutilia shaka wewe mwenyewe, na huko tayari watu wakuone unapolifanya mambo kama hayo, huko tayari watu wakuone wapiga tupa ya Pilsner mbele za watu, tafuta mahali kipembeni ukajiweke. Au ikiwa wewe ni ustadhi, itabidi siku hiyo usivae kanzu, usivae kofia, ukatafuta kijikepo fulani ujifinike na kijijinzi na kijifulana nini, hutaki watu wakutambue wakati wafanya yale maovu. Na ikiwa ni mwanamke mwenye kujiheshimu, siku hiyo utavaa mavazi ambayo kwamba si adabu, mtu asikutambue yale maovu unayokuja kuyafanya, akushike mahali labda wanunua kwenye maspiriti, wanunua vifaa, wanunua maji machafu, lakini akiangalia mavazi hasawirishi kwamba huyu ni Fatima ama ni Aisha, ajua huyu ni hawa hawa wetu wa kawaida. Kumbe ndio huyo huyo Fatima, ndio huyo huyo Aisha, ndio huyo huyo Ruqayya, lakini amevaa mavazi ambayo kwamba si ya Aisha, si ya Ruqayya, si ya Fatima, ili asioanishe anachokifanya na picha yake ya uhalisia ya dini yake. Husnul khuluq, ndugu zangu, tabia mzuri ina uzito katika mizani ya mema. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, ma shay'un athqalu fi mizani almu'min, hakuna kitu ambacho kwamba kina uzito katika mizani ya mu'min yauma alqiyamati, siku ya kiyama, min husni alkhuluq, kuliko tabia mzuri. Zile tabia mzuri ambazo kwamba wajipamba nazo, basi zina uzito katika mizani ya mema yako siku ya kiyama. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yubghidhu alfahisha albadhi, Mwenyezi Mungu yuamtukia muovu mchafu. Hampendi Mwenyezi Mungu mtu muovu, hampendi Mwenyezi Mungu mtu mchafu, lakini Mwenyezi Mungu yuampenda mtu mwenye kujipamba na tabia mzuri. Bali wajiongezea mema yako na waiongezea uzito mizani ya mema yako mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume yasema, inna ar-rajula, hakika ya mtu, la yudriku bihusni khuluqihi, atapata kwa uzuri wa tabia zake, darajata as-saimi alqaimi, atapata daraja ya mwenye kufunga, mwenye kusimama usiku. Zile thawabu ambazo kwamba mtu atazipata anaposwali usiku mzima, zile thawabu ambazo kwamba mtu atazipata kwa kufunga mtana mzima, thawabu zile atapewa yule mwenye kujipamba na tabia mzuri katika maisha yake. Mwenye kufunga ameata shahawa zake, ameata chakula chake, ameata kinywaji chake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kuna mtu amejipamba na tabia mzuri mahali hakufunga, lakini ana tabia mzuri. Katika mema hawa watu wako sawa sawa. Yule amejipamba na mema katika tabia na yule amejipamba na mema katika kufunga. Basi inna ar-rajula yudriku bihusni khuluqihi, hakika mtu atapata kwa uzuri wa tabia zake, darajata as-saimi alqaimi, daraja ya mwenye kufunga, ya mwenye kusimama usiku mzima. Bali Mtume katika hadithi yasema, aktharu ma yudkhilu an-nasa aljanna, mambo ambayo kwamba yatawafanya watu wengi kuingia peponi siku ya Kiyama, taqwa Allahi wa husnul khuluq, tabia mzuri na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa na husnul khuluq, uchaji Mungu na tabia mzuri itawaingiza watu wengi sana peponi. Na kinyume chake, kutokuwa mchaji Mungu na kuwa na tabia mbaya kutawapeleka wengi sana motoni siku ya Kiyama, wal iyadhu billahi, Mola tukinge. Si ndugu zangu, jambo la pili katika ambayo kwamba yatia uzito katika mizani ya mema ni mtu kujipamba na tabia mzuri katika maisha yake. Jipambe na tabia mzuri, kwa sababu hata Mtume sallallahu alayhi wasallama hakusifiwa na weupe wake, hakusifiwa na uzuri wake, hakusifiwa na maumbile yake aliyokuwa nayo, bali alikuwa ni mzuri kuliko wazuri. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsifu alisema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Hili ndilo ambalo kwamba ni la muhimu ndugu zangu tuwe nalo. Bali utaona kila ibada ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi kuifanya, ibada hiyo ndani yake kuna tabia mzuri. Iangalie swala, Mwenyezi Mungu asema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala humkataza mtu machafu na maovu. Unapomwona mtu yoswali, unapomwona mtu hakosekani msikitini, lakini ni mtovu wa adabu, hana tabia, swala yake ina mapungufu. Lakini unapomwona mtu swala yake imekamilika na akaitekeleza swala yake namna inavyotakikana, itamtengeza katika tabia, itamtengeza katika kujua kuishi na watu. Awwalu ma nahani anhu rabbi ba'da ibadati al-awthani. Mwenyezi Mtume asema katika hadithi kwamba jambo la kwanza ambalo Mola alinikataza kulifanya baada ya kunikataza kuabudu masanamu, amulahati rijal, Mwenyezi Mungu alinikataza mimi kuzozana na watu. Mtu ajipambe na tabia mzuri katika maisha yake. Ukiangalia saumu pia nayo, mbali na kufunga, yataka uwe na tabia mzuri ndani ya saumu. Katika hadithi tuambiwa mtu anapokuwa amefunga hafai kusema uovu, hafai kupigana, hafai kutoa matusi, bali hata mtu akija kumtukana na kumtusi, faliyaqul inni saim, amwambie yule aliyemtukana anayempiga kwamba mimi nimefunga. Mfungaji hayafanyi haya unaotaka mimi niyafanye. Ukienda katika ibada ya haji pia ni vile vile, alhajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafath wala fusuqa wala jidala fil hajj. Tabia mzuri katika kila ibada Mwenyezi Mungu ametuwekea. Mbali na ile ibada kuitekeleza, ndani waikuta ibada ile yamsongezesha mtu katika tabia mzuri. Si ndugu zangu, tabia yaeka uzito katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Tujibidisheni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tujibidisheni katika kujipamba na tabia mzuri na kuishi na watu kwa wema. Mwenyezi Mungu hampendi mtu ambaye kwamba watu watamtenga kwa uovu wa tabia zake. Mwenyezi Mungu hampendi mtu huyu. Yaani kila mmoja amekukimbia wewe. Nini amekukimbia? Tabia zako. Bwana yule ukishakaa naye siku mbili siku utamchoka tu. Yule ukikaa naye mwezi haufiki. Yule siku nne humalizi naye, mtakosana tu sababu ya tabia zako. Majirani wamekuchoka, ndugu zako hawakutaki, familia imekutenga. Nini? Tabia ulizokuwa nazo. Basi Mola Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo huwa hampendi. Ni bora watu wakutenge kwa sababu katika haki, waamrisha mema, wakataza maovu. Bwana usizini, bwana usivute bangi, bwana usile miraa. Watu wakawa kukimbia kwa sababu ya kuwaamrisha mema na kuwakataza maovu, hilo halina neno. Lakini watu wakukimbia kwa sababu ya uovu wa tabia zako. Huna tabia mzuri, huna muamala, hujui kuishi na watu. Mke mzuri sana, faqi'un launuha tasurru nadhirina, ukimwangalia uso wake mashaallah, maumbile yake kila mmoja atayatamani, lakini akiolewa kwenye ndoa akimaliza mwezi amejaribu nini? Tabia mbaya ambazo kwamba yuko nazo mwanamke kama huyo, kila mwanamume hawezi kumvumilia. Vile vile pia mwanamume aweza kuwa mwanamume ni ana senti, manake ndicho ambacho kwamba wanawake wakitafuta siku hizi, senti anazo kweli, lakini tabia zake kila mwanamke akawa hawezi. Wasikia yule bwana ameoa wanawake 10, yule ameoa wanawake 18. Nini? Akikaa na mwanamke baada ya miezi miwili mitatu, mke aomba bana, niache bwana, pesa zako sikutaki. Nini? Tabia mbaya ambazo kwamba mwanamume huyo yuko nazo. Na pia wanawake na watu wengine kazini, unakoishi na watu. Leo ukifanya kazi hapa miezi miwili hujamaliza ushafutwa kazi. Uenda pale mwezi mmoja hujakaa vizuri ushafutwa kazi. Ukienda pale hukai vizuri na wafanyikazi ushafutwa. Nini? Hujui kuishi na watu na tabia zako ni mbaya. Jichunge Muislamu kuwa na tabia mbaya katika maisha yako. Jaribu unavyoweza, lakini ujipambe na tabia mzuri. Jambo la tatu ndugu zangu, katika ambayo kwamba yana uzito kwenye mizani ya mema, ittiba'ul janaza, mtu kufuata jeneza. Haya majeneza ambayo kwamba tunayaona misikitini, ikifika mahali uko na jeneza imekuwa nyuma, wewe una haraka zako, taswali, huyo ende zako. Sababu gani? Ah, simjui alokufa nani, si familia yangu, si jamaa yetu, si rafiki yangu, simtambui, hanitambui. Taswali ya dhuhuri ama ni alasiri, huyo uende zako. Umeona jeneza la pita, wala ushughuliki, labda ulikuwa wa chat, labda ulikuwa wala mtafuna miwa, ukalia jeneza likaenda zake. Lakini angalia mafundisho ya Uislamu nini yananifundisha katika mtu anapoliona jeneza msikitini ataka kuswaliwa, au anapoliona jeneza lenda mazikoni kuzikwa. Mtume asema katika hadithi, man tabi'a janazatan, yoyote mwenye kufuata jeneza lolote, si jeneza la ndugu yako au la jamaa yako, lolote liwalo, as long as ni mtu amekufa basi.
Man tabi'a janaza, yoyote mwenye kulifuata jeneza lolote, hatta yusalla alaiha, akalifuata lile jeneza mpaka likapelekwa mahali likaswaliwa, wayufragha minha, likaenda kuzikwani likamiminiwa na mchanga, yani akaenda kazikwa maiti yule, falahu qiratani, ana qirat mbili. Mtume asema waman tabi'aha hatta yusalla alaiha, na mtu lao amelifuata jeneza akaingia msikitini au mahali limeswaliwa akaliswalia lile jeneza, kisha akawa na shughuli akaenda zake, amehudhuria swala tu ya jeneza, falahu qiratun, ana qirat moja. Yule aliyekwenda kuzika na kuswalia ana qirat mbili, huyo ambaye kwamba amekuja kuswalia peke yake ana qirat moja. Kisha Mtume asema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa na yule ambaye kwamba nafsi ya Muhammad yu katika milki yake, la huwa athqalu fi mizanihi, hiyo qirat ambayo kwamba Mtume yuaitaja au hizo qirat mbili ambazo Mtume azitaja katika hadithi ni nzito katika mizani ya mja min Uhud, kuliko jabal la Uhud. Le jabal la Uhud mnaloliona kule kiwanja cha Makka, basi ule uzito lile jabali haufikii uzito wa qirati moja ya mtu aliyokwenda kuhudhuria swala ya mmoja kati ya aliyefariki. Ile swala tu kahudhuria na ukienda ukalifuata jeneza mpaka maiti akazikwa, ukarudi nyumbani, una qirati mbili, maanake una thawabu nyingi kuliko jabal la Uhud uzito wake. Basi kufuata jeneza, ndugu zangu, ni katika matendo ambayo kwamba yanamuongezea mtu uzito wa mema yake siku ya Kiyama. Usidharau jeneza. Wale wenye kutafuta senti, wana biashara, mwanabiashara aweza akaeka gari hapa nje, ataka kuitengeza ile gari, tajiri, sikwambii mtu maskini, au ana boti au ana kitanda, akatoa pale akakitengeza kitanda chake, alikwenda kanunua mbao zile kubwa kubwa, au kama ni boti alikwenda kanunua mafaiba mengi sana, au kama ni gari alikwenda kanunua mabamba tumbi mzima. Wakati yatengezwa lazima yatakatwa katwa mabati ili kufix sehemu ambazo kwamba za ile gari au kile kitu ambacho kama yakitengeza. Hubakia yale mabaki, kutabakia vipande vya mbao, vipande vya faiba, vipande vya misumari tabakia. Mwenye kujua kutafuta senti vile vitu huwa vitupi, atavitwaa, atavitia store. Wewe ukija kumwambia, bwana, juzi ulitengeneza kitanda hapa, kuna kile kimbao naomba unipe, atakwambia hapana, kile kimbao hakikuja bure hapa, linunua mimbao nzima ndio kabakia kile, nipe shilingi 50 nikupe kile kimbao. Nini? Hataki kupoteza hata shilingi katika pesa aliyoitoa. Basi vile vile pia katika mambo ya kheri, usidharau kitu. Unapoona jambo jema fanya. Si nkuswalia, swalia. Si nkwenda kuzika, kazike, nenda zako nyumbani. Umejiwekea mema mengi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile ambavyo kwamba hudharau shilingi, basi vile vile pia la tahqiranna min alma'rufi shay'a fa innal jibala min alhasa. Mwenye kusema asema katika wema usidharau kitu, le jabali kubwa latokana na vichangarawe vidogo vidogo. Usidharau kitu. Fa inna mu'dhama an-nari, ule moto mkubwa, min mustasghari sharar, yatokana na zile tete. Ule moto mpaka ukawa ni moto ikawa kuukaribia huwezi, unatokana na kiberiti tu, mshale mmoja ukawashwa, ndio baadaye moto ukawa ni mkubwa mpaka ikawa sisi hatuwezi kuukaribia. Si dharau kitu. Hili jambo la tatu, namalizia niwaambie ni jambo la mwisho, alwaqf. Mtu kuweka waqf. Waqfu ni kuweka kitu hichi ni kwa ajili ya Waislamu. Sitaki senti, sitaki shukurani, sitaki asante zenu. Ninachokitaka mimi ni thawabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa hii ardhi, ama ni gari, ama ni nyumba, chochote ambacho kwamba utakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata msahafu nunua town, njoo uweke pale. Si lazima uambie mtu, chukua msahafu uweke pale, sema huu ni wakfu. Kila atakayekuja kusoma ule msahafu una thawabu, wewe unakuwa ni shareholder. Ule msahafu ukisomewa na mwanafunzi, yule mwanafunzi akasomeshwa kupitia msahafu wako, ilmu yake yote ya kuijua dini, wewe ni una shares katika mema atakayoyatenda kupitia msahafu uliomsaidia. Man aana ala talibil ilmi walau bikisrati qalamin bana Allahu lahu baitan fil janna. Tuambiwa mwenye kumsaidia mwanafunzi hata kwa kalamu iliyovundika, Mwenyezi Mungu humjengea nyumba peponi. Sababu wewe ndio ulompa ile kalamu, akaenda akaandika bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah mpaka waladhdallin amin, akakaririshwa mpaka akashika kupitia kalamu ulompa.
Kila akienda akiswali lazima isome hii sura, thawabu zile wewe pia pale umo. Akipata 50, 25 by 25, yeye hadhulumiki wala wewe pia hukoseshwi. Wakfu ndugu zangu ni kitu muhimu, na wakfu usisubiri kuwa na kiwanda ekari 10 ndio upeane ekari 2, au usubiri msikiti wa jengo ukatie simiti, au usubiri madrasa ya jengo ukaeke mlango. Vitu vidogo vidogo vingi vipo vya kuweka auqafu. Saa hizi ndugu zangu hukaa hazina betri, njoo tia betri. Vitu vingapi msikitini vaharibika, njoo tengeza. Globe ile pale imekufa, eka globe. Watu waking'ariwa una shares katika mema. Globe zimekufa kwenye kutawadha kule, si lazima ungoje uambiwe. Chukua globe shilingi 100, shilingi 200, njoo uweke. Kila king'ario mwenye kuja kutawadha, we una mema ambayo kwamba umejiwekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vitu vidogo vidogo, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Mwaona ni kitu kidogo, lakini kwa Mola ni kikubwa sana. Ile ile shilingi 200 yako, lau ile taa itakaa mwaka mzima, watu wameng'ariwa ndani ya mwaka mzima, wakija kutawadha salatul maghrib, salatul isha na fajri, wakija wang'ariwa na ile taa yako. Ni mema umejiwekea. Uko mahali mwenyewe kwa misingi, uko mahali mwenyewe labda paka rangi, kuna mtu atawadha huko, malaika wako busy kukuandikia mema ambayo kwamba umeyafanya wewe. Wakfu ndugu zangu ni kitu muhimu sana, na wakfu usisubiri mpaka labda kitu kikubwa, vile vile vidogo vidogo ambavyo kwamba waviweza, kile kile kitu kidogo kidogo ambacho kwamba wakiweza kifanye kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yako mengi sana katika msikiti ukiangalia yahitajia kufanyika, na si ya senti kubwa, vitu vidogo vidogo tu. Sisi labda tutapoteza kila weekend labda shilingi 1600 kununua miraa, tutapoteza labda kila siku 200 ya kutopa ya bangi, tutapoteza vitu vingapi, pesa nyingi tutapoteza kwa ajili ya maasia na machafu. Basi hili la Mola Subhanahu wa Ta'ala chache huoni haya. Tumekaa si miezi mingapi ile globe pale hakuna, tumekaa miezi mingapi ile globe imechomeka, miezi mingapi tuja msikiti tuona kwenye kutawadha kule mifereji mengine imeharibika. Huoni haya ukasema mifereji miwili mitatu shilingi 600 hizi, wacha nikaeke mfereji, kila atakayetawadha pale nina khairi nimejiwekea, ni wakfu wangu, mfereji huu ni wakfu. Feni ile pale haifanyi, ni fundi njoo tengeneza, kila ikizunguka feni watu wakapata upepo, wewe una kheri katika feni ile. Si ndugu zangu, wakfu ni kitu muhimu sana. Iko hadithi moja hapa lakini ni ndefu sana na muda hauko na sisi. Almuhimu, tunachokihitaji sisi ni kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo kwamba tutakufaulu kwenye maisha haya ulimwengu, pia kwa Mwenyezi Mungu tufikirie kufaulu. Na kufaulu kwa Mola ni mizani ya mema yetu iwe mzito kuliko mizani ya maovu yetu. Lakini kuwa mzito mizani hiyo ni hapa katika wanda la dunia, bado roho zetu ziko ndani ya mili yetu. Tuyafanye haya mema ndugu zangu. Usikae kawafanya kazi na huku wasikiza nyimbo, mtaje Mwenyezi Mungu. Wewe ni dereva uko ndani ya gari, usiweke nyimbo ukawasikiza, ni mablues ama ni manini manini, kawasikiza mwenyewe ukizungushwa ukizunguka, la. Eka tasbihi, vuta uradi, sema astaghfirullah. Katika gari kuna mengi vipando vile, upate zile kheri ambazo kwamba ziko ndani ya mambo kama haya. Umekaa umeona msikiti, si lazima Abrar, misikiti iko mingi. Fika mahali waona stima ya kata, taa za waka vibaya, ukiangalia token hakuna, eka umejiwekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت ولي مولاها وأنت ناصرها على من عاداها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. وصل اللهم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم والعفو منكم.